Wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria, yaani bila kuwa na kibali, wanatakiwa kuzisalimisha.
Jeshi la polisi nchini limewataka wamiliki wa silaha za moto kinyume na sheria kuzisalimisha ndani ya miezi miwili kuanzia Septemba mosi hadi Oktoba 31 mwaka huu, na kwamba atakayepuuza atakumbana na mkono wa sheria. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dodoma, msemaji wa jeshi hilo DCP David Misime amesema
Jeshi la Polisi nchini linatoa wito kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuhakikisha kuwa wanatumia fursa hii ya msamaha wa kutokushtakiwa uliotolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia inawasisitiza wananchi wote ambao ndugu zao walikuwa wanamiliki silaha kihalali na wamefariki wahakikishe wanazisalimisha silaha hizo kulingana na masharti yaliyotajwa.
Hapa DCP Misime akazigeukia kampuni binafsi za ulinzi.
Aidha, wamiliki binafsi wa silaha zikiwepo au zikiwemo kampuni binafsi za ulinzi ambazo zimekuwa zikiazima au kuazimisha silaha kutoka au kwenda kwa watu wengine waache tabia hiyo mara moja, kwani ni kosa la jinai. Na kama kuna silaha ambazo zinatumika isivyo halali zirejeshwe kwa wamiliki au zisalimishwe katika vituo vya polisi katika kipindi hiki cha msamaha uliotolewa na serikali.
Nao warithi wa silaha hizo wakapewa ujumbe huu.
Silaha zingine zinazotakiwa kusalimishwa ni zile zilizokuwa zinamilikiwa kihalali hapo awali na kampuni binafsi za ulinzi ambazo zimesitisha kutoa huduma za ulinzi na silaha walizokuwa wanamiliki zikarithiwa na kampuni nyingine bila kufuata utaratibu wa kisheria. Jeshi la Polisi linawataka wamiliki wote wa silaha kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya matumizi mabaya na utunzaji mbaya wa silaha huku wakizingatia sheria na kanuni, na yeyote atakayekiuka hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake ikiwa ni pamoja na kufutiwa leseni.
Silaha hizo zimetakiwa kusalimishwa kwa masaa ya kazi katika ofisi za serikali za mitaa, kata, shehia na kituo chochote cha polisi hapa nchini. John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.